Kwenye viwango vya madeni, kudaiwa maduka, mpaka tunapita tunafanya asinione, eh? Lakini kasema mimi nitatoa mpaka changu cha mwisho nilicho nacho, kwa sababu kama mwanzo kanipa hiki, atanipa na kile, na vingine vinakusaidia we huombi. Omba maombi yenyewe unajikuta, jamani mpendwa, maombi ya kibaba ya kaserusi hivi hivi, baba nini, dakika ngapi umeshasahau ulichokuwa unaomba nini? Alafu utoaji wenyewe hafifu. Utafika mahali ni aheri hata huko uwe mzembe basi, lakini uwe basi hata kihelele kwa Pasta Ayubu, nina hiki kihelele basi, Mungu akubariki mama, Mungu akubariki. Yaani unajikuta anaposema Mungu ubarikiwe, mwanangu ubarikiwe, Mungu akulinde, ni huja mpaka umesahau kuomba, tayari umebebwa na maombi ya nani? Ya wazazi. Umebebwa na maombi ya watu wengine. Umetenda matendo mema kwa watu wengine. Mtumishi wa Mungu, umeona hata hajasema, lakini umeona kuna upepo ambao sio mzuri kwake. Fanya kana kwamba umefanya tu, ondoka zako, nenda. Unakuwa unajikuta milango inafunguka. Unajiuliza, jamani, mpaka nashindwa niende lipi? Mume wangu mimi alikuwa na tabia kusema, yaani milango inafunguka mpaka nashindwa niende sasa kazi ipi? Umeona kitu hicho? Kana kwamba siri iko kwa nani? Alifika mahali akanyosha mikono akasema, huyo Mungu wako ni Mungu. Ni Mungu. Kwa sababu nilisimama, nikasimama imara, nikasema nisipomtolea Mungu, nisipoutambua wito wangu Mungu alioniitia, nimepoteza kizazi changu. Familia zenyewe tulizotoka hizi. Hey, ukikutapo msomi ashukuriwe Mungu. Ukute msomi, mwalimu. Kuna kozi zingine unakuta kuna daktari, mwanasheria, mwanajeshi, yaani unakuta uzao wa baba fulani. Yaani kana kwamba ukisema sasa, kweli uzao wa tumbo umebarikiwa. Kwa nini siwe kwako? Alafu yule mtu unakuta anatoa pasipo kawaida. Unaona wenzetu wale wa watoto wa baba mdogo wale. Wanaendaga kuomba misaada, wanaendaga wapi? Wala wanaombaga misaada, wanaombaga wapi? Msikitini. Msikitini ndio anaomba. Umeshakuta omba omba anakaa hapa kanisani? Anajua hapa nitasaidia.